Man.
Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Amen.
Tazama, Bwana yu karibu kuja, iwe hai isiwe hai. Maneno haya yafikirie kwa tafakari ya mbali kuliko ilivyowahi kutokea. Yesu alesawane,
Amen.
Yesu alesawane.
Amen. Haleluya, mtu wa Mungu, leo nimeona nilete jambo ambalo labda litakuwa la muhimu kwa kila mtu. Nimeona nikuletee bili ambazo Mungu analipa kwa kila mwanadamu, mradi tu mtu huyo ni kiumbe hai, ana damu nyekundu, sio nyeusi, ana damu nyekundu, ana mapafu yanafanya kazi yake, ana nini anafanya kazi yake. Mungu ujue anamlipia bili zifuatazo. Mimi nitazitaja, idadi yake itajulikana mbele ya safari. Bili nyingi sana. Kuna bili kama 17 hivi. Nataka nikwambie kuna bili ambazo Mungu analipa. Bili ya kwanza, tukisema bili ni kitu ambacho Mungu anakilipia gharama kila siku ili mwanadamu aishi, aonekane huko duniani hapa.
Ndiyo, uhuru wa kufanya lolote watakalo,
Ya kwanza ni bili ya pumzi ambayo Waswahili wanasema hewa.
una hata pa kulalamikia.
Anasema HAGAI leo mzee akamsambasiti leo unavyoongea leo havieleweki.
Ama
Hapana, mimi nakwambia bili ambazo Mungu anakulipia na anazonilipia kila mwanadamu naona yuko duniani hapa. Analipa bili zifuatazo. Bili ya kwanza ni ya pumzi ambayo sisi tunaita hewa. Kwenye Mwanzo 1 anasema akampulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo pale sisi tunaita hewa.
Nasema sinywe walau kidogo,
Nani mwenye uwezo wa kukamata hewa? Kuna watu wanatengeneza vifaa vya kukusanya hewa, inaitwa hewa, yani kitu ambacho hakishikiki moja kwa moja mpaka tutumie vifaa maalum. Lakini bili ya hewa au pumzi Mungu anailipia kila sekunde.
Kiasi
Hiyo bili ndugu yangu ni Mungu tu analipa. Mwanadamu yote hawezi kulipa. Hata ukisema daktari atakupa kwa hela, Mungu akukatishi kwa hela, akulipi kwa hela.
ama kujieleza
Bili ya pili ni bili ya afya.
atakaye
Afya ni uwezo wa utulivu wa mtu tu. Kuna joto bwana. Kuna joto. Bili ya pili ni bili ya afya.
Mungu tu
Afya ni mwili kujiendesha wenyewe.
kati kwa sababu ya
Yaani hiyo ulivyo hivyo, unavyoona hivyo,
hatanyamaza hata milele.
ujue hiyo ni bili Mungu anailipa.
Yesu anarudi,
Bili ya tatu ni bili ya usingizi. Usingizi huwezi kununua hata kama uwe na vitu kiasi gani. Unaweza kuwa na vitu vichache ndio usingizi ukakimbia, ukawa na vitu vingi ndio usingizi ukawa unakimbia. Vyote sawa. Usingizi ni bili ambayo Mungu mwenyewe tu ndo analipa. Mungu tu analipa. Mungu tu analipa hiyo bili. Hata uwe komando vipi lazima ulale usingizi. Kwa kutaka utokutaka. Bili ya tatu ni bili ya ulinzi. Bili ya ulinzi, Mungu anakulinda hata uwe na watu wanaokulinda nje ya geti. Umeweka fence ya umeme, umeweka alarm, umeweka mifumo ya kuskani nyumba nzima, kila chumba unajua kila kinachoendelea kila uliko. Bado ulinzi wa kweli ni wa Mungu.
nitakuwa nimetangulia,
Wakati mwingine tunakanyaga misumari, tunakanyaga vitu vya ovyo, vitu vya ajabu njiani, lakini Mungu anatulinda navyo vitudhuru.
nimepigwa na Mungu
Bili nyingine ni bili ya chakula.
kulipa kisasi.
Wewe utasema bili ya chakula, mbona chakula tunalima? Mungu alisema asiyefanya kazi asile. Maana yake hivi, kwenye bili ya chakula, mbegu, mwanadamu gani anatengeneza mbegu? Mbegu hizo Mungu aliziumba. Udongo Mungu aliumba. Mvua bado Mungu analeta. Maji, unyevu, umande, kustawisha. Wewe unajua mmea unavyokuwa wewe. Bado chakula hicho ulichonacho, haijalishi ni manyasi, ni mahindi, ni chochote unachokula kilicho kwenye mazingira hayo, chakula cha aina yoyote, iwe ni kobe, iwe ni nyoka, iwe ni chura, iwe ni mjusi, iwe ni mang'wembe ya majamaa kwenye miti, iwe ni uyoga, iwe ni nini, yote hicho ni kinaitwa chakula. Soma Mwanzo pale, matunda chakula chenu, mizizi dawa, majani ndio usiseme kabisa, kila kitu kinaweza kaliwa.
Umeingia kwenye
Kwa hiyo chakula bado ni Mungu analipa bili. Unaweza kununua chakula ikawa kinaonekana kilipangwa kikudhuru, lakini chakula kile kinageuka kinakuwa hakina madhara kwako. Yaani unaendelea kuishi tu vizuri. Samani kuna joto kidogo.
Hatuwezi kuzuia joto, ila tunaweza tukatumia mazingira hayo hayo. Ili joto ndio nipa nafasi mimi nifanye hii kazi. Kwa hiyo bili hiyo, bili ya tano ni chakula. Bili ya sita ni nguvu. Nguvu, uwezo wa kunyanyua vitu, kufanya hiki, kufikiria hiki, kuratibu hiki, kuipanga hiki, kae pale. Hiyo nguvu bwana, Mungu analipa bili. Nguvu za mwili zinaongezeka kadri unavyotumia, sio kadri unavyozitunza.
Kusanya tu matoleo kwa watu kila namna.
Kingine ni akili. Kile kitu kisichoonekana, kile picha ulionayo, namna unavyowaza na kuwazua. Naweza ikawa niko hapa nimekaa, lakini akili zangu zimesafiri, ziko Arusha, labda ziko Kenya, nishaifika mwaka fulani, ziko Zimbabwe mkoa fulani, nafikiria, naangalia biashara inaendelea pale wakati ule. Akili ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ni mwenyewe kabisa, kwa sababu akili ni kitu ambacho ndani ya mwanadamu kimekosekana kuonekana. Akili, utashi, pumzi, hewa, roho, mawazo havipo, fikra havipo hivi. Kwa hiyo Mungu analipa bili hiyo, ndugu yangu. Bili nyingine anayolipa Mungu ni bili ya ufahamu, kulielewa jambo na kulijua jambo kwa undani. Hiyo bado ni Mungu mwenyewe anairatibu. Bili ya utashi, unaelewa kipi ni chema, kipi ni kibaya. Unaweza ukatambulishwa kitu kwamba hiki ni kibaya, moyo wako ukagoma wakati mwingine, hata kama hutojua sababu mojawapo moja kwa moja kwamba ni kitu gani, lakini tayari kwako ikawa ni bili Mungu analipa. Mwili huo, mwili huo na matunzo yake, mifupa yake, mfumo wake wa nywele, vinyweleo na nini, ngozi inavyo operate, ngozi inavyo operate, sikio linavyo operate, yani mwili unavyo operate, huu mwili unavyo operate, unavyojiendesha kila siku, unavyojiendesha kila kitu, unavyowaza, unavyofikiri, unavyoamka, unajua wenyewe kubalance hesabu.
Bado watapona wengi kwa kuishi
Kwa kweli Mungu mkuu sana. Kuna bili ndani ya mwili huo, bili ya damu. Najua kuna watu wanaitwa madaktari, wanesi, ni watu wazuri sana, lakini wamegundua kwamba kiwanda cha kweli cha damu ni ndani ya mwili wa binadamu mwingine. Kwa hiyo unakuta wanapita kwenye taasisi mbalimbali kuomba watu wanaoweza kujitolea damu. Damu hiyo ni Mungu analipa bili. Alafu bili nyingine ndugu yangu ni bili ya nafsi. Bili ya nafsi. Nafsi ni kitengo cha halmashauri ya mipango na ratiba, ndo mtu mwenyewe Mungu analipa. Kwa ufupi, nafsi au roho ndani yake tunaita injini au Mungu mwenyewe
Iwe hai isiwe
amejihifadhi hapo, namna unavyotafsiri na kuyaendesha mambo.
tafakari ya mbali kuliko
Mwingine akiona daraja limevunjika anaona tatizo la safari yake. Mwingine akiona daraja, nafsi yake inaona fursa ya kujenga daraja na kupata mamilioni au kuonyesha ujuzi wake hapo. Bili nyingine ni bili ya roho au uhai. Uhai wa mwanadamu, uhai. Madaktari wajaribu kupima mtu anavyokufa, wakashindwa kujua ni kitu gani huwa kinatokea ghafla, alafu mtu inaonekana libaki limwili tu ili linyama lielewe kinachoendelea. Bado Mungu uhai anatulipia. Hiyo ni bili ambayo Mungu anatulipia. Bili nyingine ni bili ya maarifa. Bili nyingine ni bili ya maarifa, uwezo wa kutumia uelewa wa kitu fulani na kutengeneza, kubuni kitu kilicho chema zaidi, kutengeneza matokeo. Kwa mfano mtu mwingine, watu wanaona miti, lakini Mungu aliona ndani ya miti kuna meli mle ndani, akamwambia Nuhu, chukua miti hiyo, miti tena kaagiza kabisa, mninga si mvinje na nini, tengeneza meli, safina. Kwa hiyo miti, ndani ya mti kuna safina, ndani ya mti kuna kitanda, ndani ya mti kuna daftari, ndani ya mti humo kuna gari, kwa sababu magari mengi tu makubwa, hata mimbao iko mle ndani. Ndani ya udongo kuna madini. Hayo madini mtu anaona chuma, anaona gari, anaona geti, unaona? Kwa hiyo maarifa, uwezo wa kubadilisha vitu vilete matokeo sahihi, hizo zote ni bili ambazo Mungu anazilipa. Maarifa, uwezo kutumia mazingira vizuri. Wewe unaona tu eneo halitosha, lakini mwingine ile eneo anatengeneza kitu cha maana.
Na wanasema unatakiwa ufinywe walau kidogo.
Bili nyingine ni uwezo wa binadamu kuishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Uwezo wa binadamu kuishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Mwanadamu anaishi kama mtu wa sehemu isiyoonekana, lakini pia kama mtu wa sehemu inayoonekana, kwamba ana roho, ana nafsi, ana mwili.
Hivyo vyote vinaishi kwa namna mbili kwa wakati mmoja. Unawasiliana na Mungu huku unawasiliana na wanadamu wenzako. Na unaweza ukaota ndoto umeenda sehemu fulani, unafanya jambo fulani, lakini bado ukaamka uko pale. Maana yake mwili wako unaweza kuwepo sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Anatakiwa kuingilia kati sababu ya uonevu.
Kwa hiyo pia unaweza ukawa unamwombea mtu dua njema.
Nami najua ndio maana nasema Yesu
Kiswahili wanasema kumzingua mtu ni kumwombea mtu baraka au heri. Kwa hiyo unaweza ukamwombea mtu, ukamwazia sana mtu anavyotaabika, ukasema Mwenyezi Mungu nisaidie huyu mtu aondokane na ile tatizo, hii hali yake hii. Kwa kweli hii hali sio aliyoumbwa nayo Mungu. Mungu msaidie, msamee, mrehemu, mkumbuke, apone huyu. Alafu Mungu anatumia ile nia yako, ile na mawazo ya kila wakati yale uliyofikiria kuhusiana na yule apone. Mungu anakutumia ndoto, unaona uko kwenye nyumba yule mtu, hata kama kwenye mkoa ambao hujawahi enda, umesikia taarifa yake, uko pale, yuko uko naye, unamuombea, yuko kwenye kitanda au amesimama tu, mnaongea naye, unamuombea mpaka unaona Mungu ameshuka amemponya kabisa. Manake pale uko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Swali, ulienda kule? Hapana. Au unaota ndoto mbaya kuhusiana na mtu fulani na unatafuta mbinu za kumwepua, au ulitengeneza urafiki na mtu fulani, alafu ndani yako kuna kitu kinakwambia huyo mtu sio mzuri, huyo mtu ana mipango mibaya, huyo usio utengeneze urafiki, huyo sio mume wako mtarajia, huyu sio mume wako mtarajiwa, sio mke wako mtarajiwa huyu, usitengeneze urafiki, gari hili usipande, njia hii usipite, usifanye hiki, hiki fanya, hiki ni chema, hata kama utazomewa hiki ni chema. Hiyo ni roho, nafsi na mwili vinawasiliana. Wakati mwingine unapita sehemu nyingine mwili wako unagoma, unakuta njaa hamna, wanakaribisha chakula kwa upendo, njaa hamna. Sio kwa sababu njaa haipo, Mungu anakulinda kupitia roho yako, ameudhibiti mwili wako usile chakula hicho kingekudhuru,
Mifumo hiyo sema
au unakula chakula unatapika. Kingine,
mhubiri
uwezo wa mwanadamu kulindwa. Mwanadamu analindwa na malaika.
katika jamii ukifanya
Mwanadamu analindwa na malaika. Wale miungu au nguvu za Mungu zisizoonekana zinatulinda nyuma na mbele na kando kando. Mungu anasema atatulinda kama ukuta wa moto, kwa ukuta wa moto.
ukiwa
Lingine, Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kutawala vitu vyote kwa nguvu, kwa niaba ya Mungu.
nyumbu nyumbu, ukionewa wewe
Kwa hiyo hizo zote ni bili ambazo Mungu analipa. Mungu akubariki sana. HAGAI Kamsamba City. Nilikuwa nakwambia bili ambazo Mungu analipa ni bili za muhimu sana. Nyingine unazifahamu.
usajili wanapewa kama Isaka.
Mungu awabariki sana. Asante.